Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Naam, karibu tena Kaskazinimix kwa ajili ya habari na matukio ambayo yanaendelea kutokea Tanzania, Afrika na duniani kiujumla. Mimi majina yangu nafahamika kama Dickson Stefan, ambaye hivi leo nitakusomea baadhi ya vichwa vya habari ambavyo vimehusika katika magazeti yetu ya hapa Tanzania. Mezani kwangu nina gazeti la Mwananchi, nina gazeti la Habari Leo, lakini katika michezo nina gazeti la Dimba ambalo nitajaribu kukusomea vichwa vya habari ambavyo vimehusika katika kukuletea we habari kupitia magazeti. Gazeti la kwanza ni gazeti la Mwananchi ambalo nimeliweka mikononi mwangu, linaonekana namna hii, ikiwa habari kubwa kabisa inasema uchaguzi mkuu 2015 tulipata kura kiduchu. Aliyesema hayo Majaliwa Kassim ambaye ni waziri mkuu wa hapa Tanzania. Lakini wabunge kuifagilia serikali doa kwa muhimili wa bunge ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 15. Lakini habari nyingine inasema wanaotajwa kuhamia CCM waeleza mitazamo na misimamo yao. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine zinaendelea kusema jinsi vigogo wa polisi walivyosimamishwa kazi ndani ya saa 24. Oktoba 7, 2018, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alimwagiza kamanda wa mkoa wa Kagera Agustino Olomi kuwachukulia hatua askari wa Kyerwa wanaodaiwa kusindikiza kahawa magendo inayouzwa nchi jirani. Hivi ndivyo alivyokuwa ametoa maagizo Bwana Kassim Majaliwa ambaye ni waziri mkuu wa hapa Tanzania. Lakini saa 6 mchana IGP Simon Sirro aliagiza wapelelezi kuchunguza tuhuma hizo na kumpeleka mkuu wa polisi wilaya ya Kyerwa Justin Joseph kwa chini ya kamanda wa polisi mkoa wa Iringa. Lakini pia baada ya hapo saa 4 usiku ilitoka taarifa John Magufuli la rais wa Tanzania kuagiza kusimamishwa kazi mara moja kwa vigogo wanne wa polisi mkoani Kagera kupisha uchunguzi na tuhuma za magendo zao la kahawa Kyerwa. Hivyo ndivyo alivyokuwa ametoa taarifa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli kwa ajili ya hiyo tuhuma kwa polisi. Lakini pia ukitazama kuwajibishwa ni waliosimamishwa ni kamanda wa polisi wa mkoa Agustino Olomi, pichani OCD wa Kyerwa Justin Joseph, OCD CID wake Evarist Kivuyo na mkuu wa kituo cha polisi Kyerwa Robert Marwa. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Lakini pia katika ukurasa wa tatu kama unavyotazama kuna habari inayosema kwamba shule nyingine tatu da zatajwa mtandao wizi wa mtihani. Hii ni katika kuendeleza sakata la elimu hapa Tanzania. Shule zaidi ya 4 zimetajwa hapa da ambazo zinakutana na sakata la wizi wa mitihani. Na katika gazeti hili la Mwananchi pia kwa upande wa nyuma kuna habari za michezo kama unavyotazama, na habari kuu inasema hivi: Juma nitarejea iwe kufundisha au kutembea. Huyu ni Masud Juma aliyekuwa kocha msaidizi wa timu ya Simba ambayo ni mabingwa watetezi wa ligi kuu TPL hapa Tanzania. Lakini inasema hivi: licha ya kumalizana na Simba, Masud Juma amesema anakwenda Burundi kupumzika, lakini atarudi Tanzania muda sio mrefu. Hivyo atarudi ikiwa ni kutazama mechi ama kushabikia ama kufundisha, lakini ameahidi baada ya kutoka kwao atarejea tena hapa Tanzania. Huyo ni Masud Juma. Lakini habari nyingine inasema Stars ya paa Mkude Dante nje. Stars tunafahamu ameondoka kuelekea visiwa vya Cape Verde kwa ajili ya mechi ya kimataifa ambayo itakutanisha Taifa Stars pamoja na Cape Verde, timu ya taifa, ili kuweza kuwania AFCON 2019. Lakini Mkude ambaye ni kiungo wa Simba pamoja na Dante ambaye anacheza katika simu ya Yanga wote wametemwa nje. Na habari inasema wakati timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars iliondoka jana usiku kwenda Cape Verde kucheza mchezo wa kufuzu fainali Afrika, wachezaji 6 wameachwa baada ya kupata majeruhi. Kupata habari kamili ya kuhusu wachezaji 6 walioachwa, unaweza ukanunua nakala yako ya gazeti la Mwananchi kisha ukapata habari hii kwa ujumla. Lakini pia habari nyingine kuhusu michezo inasema ukata wa mkimbiza Mfaransa African Lioni. Kocha wa African Lioni inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara Socio Lionel na mshambuliaji Victor da Costa wametimka katika kikosi hicho. Kupata habari kamili unaweza pia ukafika dukani ama kwa mawakala ukapata gazeti lako la Mwananchi na ukasoma habari hizi za michezo. Hii ni gazeti la Mwananchi, nimekuangazia habari kuu pamoja na habari za michezo, zote zinapatikana katika gazeti moja la Mwananchi. Ni kwa kiasi cha shilingi 1000 unajipatia nakala yako na kupata habari. Na nikitazama gazeti la pili ambalo niko nalo mezani kwangu ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo ambalo ni toleo namba 04269 limetoka Jumatano Oktoba 10, 2018. Gharama yake ni shilingi 1000. Habari kuu katika gazeti hili kama unavyotazama ukurasa wa mbele linazungumzia kuwa moto wazidi kuwaka, wizi wa mitihani. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili baada ya kuisoma katika ukurasa wa kwanza. Lakini pia kuna habari inasema RPC Kagera asimamishwa, watano kuchunguzwa kashfa ya kahawa, inapatikana ukurasa wa 3. Lakini pia mlima Kilimanjaro wang'ara tena kimataifa. Huu ni mlima Kilimanjaro umeng'ara tena kimataifa. Habari inasema kwamba mlima Kilimanjaro umeendelea kuipaisha Tanzania kimataifa baada ya kushinda kivutio bora cha utalii Afrika kwenye tuzo ya utalii duniani WTA na kuwa mshindi wa tano tangu mwaka 2018. Hii ni baada ya kuanzishwa kwa tuzo ambazo zinatolewa za WTA kushindanisha vivutio ambavyo viko ndani ya bara la Afrika, na mlima Kilimanjaro kutoka Tanzania umejishikia nafasi nzuri na kuongoza kwa mara ya tano tangia 2013. Kupata habari kamili unaweza ukafika kwa mawakala na ukajipatia gazeti la Habari Leo. Lakini katika habari picha tunatazama hapa Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli akiwa na mkurugenzi wa Benki ya Dunia WB nchini Bella Blind Ikulu Dar es Salaam katika mazungumzo ya kuhusiana na uchumi wa Tanzania. Habari yake inasema kwamba Rais John Magufuli akisalimiana na mkurugenzi wa Benki ya Dunia WB nchini Bella Beld Ikulu Dar es Salaam jana. Picha hii kutoka Ikulu, lakini habari yake inasema Benki ya Dunia kuipatia Tanzania trilioni 1.4. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari katika michezo hapa hapa kwenye ukurasa wa kwanza, Stars ya kwama kupanda Dreamliner. Unaweza ukanunua gazeti la Habari Leo kisha ukasoma hizi habari zote ambazo zinaonekana katika ukurasa wa kwanza wa Habari Leo. Lakini katika upande wa michezo, yani ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti la Habari Leo, habari kuu inasema hivi: Stars kupanda Dreamliner. Hii ilikuwa ni ahadi iliyotolewa na waziri wa habari na michezo Harrison Mwakyembe kuwa Taifa Stars watakapoelekea Cape Verde kwa ajili ya mechi yao ya kimataifa watatumia usafiri wa ndege ya Dreamliner. Habari inasema timu ya soka ya Taifa Stars ilitarajiwa kuondoka jana saa 5 usiku kuelekea Cape Verde kwa ndege nyingine ya kukodi ya Embraer 109 badala ile ya awali ya serikali ya Dreamliner 787 kama ilivyotangazwa awali kuahirishwa. Yaani ile ndege iliahirishwa kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wa ndege Tanzania katika kukidhi vigezo kule na kupewa ndege nyingine ya kuwasafirisha Taifa Stars pamoja na mashabiki wanaopenda kuungana pamoja na timu ya Tanzania, yani Taifa Stars. Lakini kwa habari nyingine, Lady Jaydee amwalika Juliana jukwani. Huyu ni mwanadada msanii wa hapa Tanzania, anafahamika kama Lady Jaydee, amemkaribisha jukwani Juliana. Habari inapatikana ukurasa wa 22. Lakini habari nyingine inayohusu michezo kupitia gazeti la Habari Leo inasema ligi kuu yasimama na moto wake. Michuano ya ligi kuu bara imesimama kupisha mechi za timu ya taifa, lakini imesimama ikiwa na msimamo mkubwa kulingana na matokeo na matukio yaliyojiri katika michezo iliyopigwa siku tatu za mwisho. Yani michezo mitatu iliyopigwa siku tatu za mwisho imekuwa ikisimamisha ubao tofauti katika mtazamo wa ligi kuu ya hapa Tanzania, yani TPL. Nyingine inasema Club England zapigana kumbo kwa Samatta. Huyu ni Mbwana Ali Samatta ambaye aliwahi kuichezea timu ya Tanzania club moja inafahamika kama Simba, lakini baadaye akatimkia Kongo TP Mazembe, lakini baadaye akaenda Belgium kwa ajili ya kuchezea Genk.
hiyo anachezea, huku Mbwana Ali Samatta akiwa na magoli mengi kati ya wachezaji katika kikosi chake. Lakini pia habari hii inasema habari njema kwa mshambuliaji wa timu ya soka ya Tanzania ya Taifa Stars Mbwana Samatta anayecheza katika klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji ni kutakiwa na klabu kadhaa ligi kuu England ikiwemo Everton. Hivyo ili kupata habari kamili unaweza ukasogea dukani na ukajipatia gazeti la Habari Leo kwa kiasi cha shilingi za Kitanzania shilingi 1000. Lakini gazeti la mwisho ambalo leo na kuangazia hapa mezani kwangu ni gazeti la kimichezo zaidi, linafahamika kama Dimba, na habari zilikuwa zimeandikwa Masud Juma atimka, Matola ndani ya nyumba. Unaweza kupata habari kamili ambaye anaingia ndani ya nyumba, inawezekana ikawa ni Simba. Lakini habari kuu zaidi ikiwa katika hili la Dimba, tunatazama hapa kuna habari picha ambayo inamuonesha mchezaji wa klabu ya KRC Genk ya nchini Ubelgiji, anafahamika kama Mbwana Ali Samatta akiwa na uraia wa nchi ya Tanzania, na habari inasema du Samatta Everton, ikionyesha jinsi gani klabu ya Everton inamtamani Mbwana Ali Samatta ambaye ameendelea kukipiga vizuri katika mitanange yake ya kule nchini Ubelgiji. Habari nyingine endelea katika habari la Dimba, kwanza inazungumzia kifungo cha nukia kwa Jose Mourinho. Tunafahamu katika wakati mgumu katika ligi kuu ya nchini England kupitia United ambayo imekuwa na matokeo mabovu katika mechi za hivi karibuni. Lakini ukurasa wa pili kuna habari kumuhusu Jose Mourinho. Habari nyingine zinaonyesha misimamo na michezo ya ligi katika ligi mbalimbali. Na habari ya mwisho ya michezo katika front page ama ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Dimba inahusisha kusema kwamba Zuhera ashusha bonge la striker Yanga. Huyu ni kocha mkuu wa Yanga, ameshusha striker mwingine tena katika Yanga ili kuongeza safu ya ushambuliaji wa klabu hiyo. Habari inapatikana ukurasa wa 18 la Dimba. Lakini ukurasa wa mwisho linazungumzia hivi kwamba Ronaldinho kumbe ana kipaji cha kuimba muziki. Huyu ni gwiji wa muziki ambaye alionyesha umaarufu wake kupitia klabu ya Barcelona, lakini pia alifanya vizuri kabisa katika timu yake ya taifa ya Brazil. Dimba na upitia ukurasa wa 15 kwa ajili ya habari ya gwiji huyu wa soka ulimwenguni. Lakini habari nyingine inayoendelea hivi sasa ni kwamba habari kuu kabisa ya ukurasa wa nyuma katika gazeti la Dimba ni Mwacheni Wayne Rooney ataka vyombo vya habari viachane na Mourinho, aitetea Man U. Tunafahamu huyu ni miongoni mwa mastriker wakubwa wa klabu ya Manchester United ambaye hivi sasa anakipiga katika klabu ya Everton ambayo inashiriki katika ligi kuu ya EPL, ligi maarufu zaidi duniani ya nchini England. Yeye ameamua kumkingia kifua Jose Mourinho ambaye ni meneja wa Manchester United. Habari hiyo inasema kwamba striker wa zamani wa Manchester United Wayne Rooney ameshangazwa na vyombo vya habari vinavyopoteza muda kutoa habari za Jose Mourinho na timu yake ya zamani. Hivyo amewasihi vyombo vya habari kuacha kuandika habari ama kuendelea kumkebei bwana Jose Mourinho ambaye ni manager ama kocha wa Manchester United. Lakini habari nyingine inasema hiyo ndiyo hiyo dozi ya Unai ni noma. Hii inatoka London kule England, lakini inasema kwamba unaambiwa hayo mazoezi ya kocha wa Arsenal Unai Emery, kama mchezaji mvivu baki nyumbani kwako kucheza na familia yako tu. Inaonyesha ni jinsi gani kikosi cha Arsenal kimeendelea kuwa na matokeo mazuri. Hii inatokana na kocha wake ama meneja wake kuwa na mazoezi makali kiasi kwamba kama uko mvivu kimazoezi, basi ni vizuri ukabakia na familia yako ukiendelea kufanya mambo mengine ya familia. Habari kutoka London ndivyo inavyomgusia kocha huyu wa klabu ya Arsenal kule England inayoshiriki EPL, ligi bora na ligi pendwa kabisa ambayo inatazamwa na watu wengi zaidi duniani kupitia vingamuzi tofauti tofauti. Asante sana kwa kuendelea kutazama Kaskazini Mix. Nimekusomea magazeti matatu ambayo leo nilihusika nayo hapa ofisini kwangu. La kwanza ni gazeti la Mwananchi likijaribu kuonesha habari na matukio yote ambayo yamejiri Tanzania, Afrika lakini na duniani kwa ujumla. Lakini pia lilikuwa na habari za michezo ambazo ziliandikwa katika gazeti la Mwananchi. Lakini gazeti nyingine lililokuwa nalo ni gazeti la Habari Leo, nalo lilikuwa na habari tofauti tofauti zikihusu serikali ya Tanzania, lakini habari za kitaifa na kimataifa zaidi kupitia gazeti la Habari Leo. Pia kulikuwa na habari za michezo ambazo zinagonga vichwa vya habari kuhusiana na Taifa Stars na safari yao ya kuelekea Cape Verde kwa ajili ya mechi ya kimataifa ya kufuzu AFCON 2019. Lakini gazeti la mwisho nililokuwa nalo hapa mezani kwangu ni gazeti la Dimba, gazeti maalum kabisa kwa ajili ya habari na michezo na burudani kadha wa kadha, ambalo lilikuwa linaangazia thamani ya mchezaji Mtanzania ambaye anakipiga Ubelgiji, anafahamika kama Mbwana Ali Samatta, ambaye hivi sasa anatakikana na klabu ya Everton ambayo inakipiga nchini England kwa ligi kuu maarufu kama EPL ya nchini Uingereza. Lakini pia nyuma kulikuwa na habari ambayo Wayne Rooney alijaribu kumtetea kocha wa Manchester United anayefahamika kama Jose Mourinho ambaye amekuwa na matokeo mabovu tangia mwanzo wa msimu huu. Asante sana kwa kutazama Kaskazini Mix, na usiache kututafuta katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter kwa jina moja tu la Kaskazini Mix. Lakini pia usisahau kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe ili tuwe familia moja ambayo inakuangazia habari na matukio yote yanayotokea duniani kwa ujumla. Majina yangu nafahamika kama Dickson Stefan ambaye nimekuletea usomaji mfupi wa vichwa vya habari na habari ambazo zinapatikana katika magazeti ya Tanzania. Asante, naendelea kutazama Kaskazini Mix kwa vipindi vinavyoendelea. Usitoke.